إليك. انقطع الرجاء إلا منك. وكل التوكل إلا عليك. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Naam, baada ya ufunguzi wa msikiti tunaelekea sasa hivi ambaye mgeni rasmi atakatwa utepe wa kufungua msikiti.
Shaibu yuko wapi? Shaibu. Oh, Shaibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبين ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيم. بسم الله على بركة الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر،
ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الفاتحة.
اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا. آمين. فاستجب لنا يا ربنا كما وعدتنا. آمين. اللهم استجب دعانا. آمين. واشف مرضانا. آمين. وارحم موتانا. آمين. واستجب دعوانا.
آمين يا رب.
حيانا. آمين. إنك على كل شيء قدير. آمين. غياث المستغيثين.
آمين.
غياث المستغيثين.
آمين.
غياث المستغيثين.
آمين.
يا مفرج كرب المكروبين.
آمين.
ترى مكاننا تعرف حالنا.
آمين.
لا يخفى عليك شيء من أمرنا.
آمين.
وحسبك من سؤال علمك بحالنا.
آمين.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Naam, baada ya ufunguzi huu, heshima na taadhima, nikuombe tutoke pamoja sote kwa pamoja twende tukatazame sehemu ambayo awali kabla ya ujenzi wa msikiti, mahala ambapo Waislamu eneo hili walikuwa wakisalia.
Naam, Shekhe wa wilaya ongoza msafara kwa ajili ya kupeleka.
Tunaingia na viatu.
Itabidi tuingie.
Tuingie na viatu sasa. Kwa sababu sifa imeshaondoka na
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa mteule, ameteuliwa na Mheshimiwa Mufti Shekhe Shabani Mlewa kwa jina maarufu, Shekhe wetu wa mkoa wa Singida Shekhe Isa Nasr bin Isa, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Singida Vijijini, kaimu shekhe wa wilaya ya Singida Vijijini, katibu wetu wa wilaya, ndugu zangu watukufu Waislamu wa wilaya hii na kata hii ya Kijota, wafadhili wetu wa Alfataha Kiongozwa na mkurugenzi wetu Sheikh Rashidi, waandishi wa habari kwa ujumla wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Ndugu zangu, siku ya leo tumefika hapa katika kijiji hichi cha Kijota kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti huu ambao umejengwa na ndugu zetu, lakini kupitia mpaka kujengwa kufikia hapa ilikuwa ikiongozwa na shehe wetu wa mkoa Sheikh Isa Nasoro bin Isa. Lakini kabla ya msikiti huu, hapa tulipo ndio ulikuwa msikiti unaswaliwa hapa ndani wetu rasmi. Unaona watu walivyotengeneza hivi ni kwa ajili ya mapenzi na ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad wakasema wasiache ibada, wanamjua Mwenyezi Mungu, wakatengeneza. Ukipita kwa kule unaweza kusema ni zizi la mbuzi au la ng'ombe, lakini watu walivyokuwa wanafanyia ibada hapa kwa juhudi zao. Baada ya hapo, baada ya shehe wa mkoa kupita barabarani, kakuta watu wanaswali, akasimama. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyopanga watu apite shehe agundue hili jambo. Baada ya kugundua, basi ndio akarusha kwenye mitandao, lakini ndugu zetu wa Alfataha Online TV wakiongozwa na mkurugenzi wetu huyu hapa Bwana Rashidi, ndio baada ya kugundua wakafuatilia, ndio wakaongozwa na shehe wa mkoa na vijana waliokuwa nao na shehe wa mkoa kina Shehe Ramadhani Mlipa, wakaja hapa wakaonyesha, ndio hatimaye msikiti huu umesimama hapa kwa ajili zao. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa wale wote walioshiriki, yeye ndio anayejua Mwenyezi Mungu. Sasa kwa ufupi wa maneno haya, ni sahihi nimkaribishe Sheikh wetu wa mkoa ili atoe historia fupi, maana yeye ndio aliyolisimamia. Karibu Sheikh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaam.
Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro na mjumbe mteule wa Halmashauri Kuu Taifa, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa wilaya ya Singida Vijijini, mwenyekiti wa wilaya ya Singida Vijijini, katibu wa wilaya ya Singida Vijijini, nataraji shekhe wa kata atakuwa yupo, kama yupo basi naomba nizingatie itifaki. Mheshimiwa Shehe katibu wa mkoa, viongozi wote wa baraza katika nyanja zote, njema shukurani anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa fadhila zake na mapenzi yake ameweza kutupa taufiki ya kuweza kuhudhuria hapa leo na kunisimamisha tena kwa mara ya pili katika msikiti huu, kwa maana ya kuuaga rasmi msikiti huu ambao uliokuwa ukifanyiwa ibada na ndugu zetu ambao tuliowakuta wakifanya ibada katika msikiti huu. Nilisimama mara ya kwanza hapa kuomba umma wa Waislamu duniani kote waweze kutupia jicho lao la rehma katika eneo hili, na walilahi alhamdu, kupitia Alfatah Online TV wana harakati, wana mapinduzi waliojawa na haiba ya kuleta nusra katika Uislamu waliitika kwa namna moja au nyingine. Hatimaye leo tumekuja rasmi kufungua msikiti huu na kufunga rasmi ibada zilizokuwa zikifanyika maeneo haya, sasa iwe ni basi. Nichukue fursa hii ya adhimu iliyojawa furaha na simanzi, simanzi inayonipelekea kujikwa na machozi kwa furaha na simanzi pia.
Raha yangu ni kwamba namshukuru Mungu kunipa nusura nikiwa kama kiongozi mkuu wa mkoa wa Singida kwa Waislamu, nikiwa nalala nyumbani kwa muda mchache niliopewa dhima hii, nikiwa nakula vizuri, nikijiona nipo katika amani na salama. Kumbe maskini wale wote ambao niliopewa dhamana nao kwao wanasali mahala hapa. Hichi ndicho kilichonifanya nijue kwamba uongozi ni kaa la moto. Sisi viongozi tunakaa huku tunakokaa, lakini tuna dhima ya Mwenyezi Mungu huku vijijini na kwingineko ambako mimi namshukuru Mungu kunipa taufiki ya kuweza kuliona hili kwa jicho. Nikasema yale nisiyoyaona kwa jicho inakuwaje? Nilimshukuru Mungu kuliona hili kwa jicho, na Mungu akanipa taufiki kwa mapenzi yake kuweza kulisimamia, na leo alhamdulillah msikiti umesimama kupitia ndugu zetu Fatah Online TV. Hii ni nusra kwangu, ni nusra kwa viongozi ambao waliokuwa pembezoni mwangu, kuanzia shekhe wa kata, shekhe wa wilaya na viongozi kwa ujumla. Hii ilikuwa ni dhima kwetu sisi kwamba Waislamu wanasali hapa sisi, na hii ni moja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kiubora, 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 ibada zilizokuwa zikifanyika hapa zina ubora zaidi, ni sawa na misikiti mingine. Yaani ibada itakayofanyika hapo katika jengo jipya zuri na ibada iliyofanyika hapo kutokana tu na mandhari ya jengo lake, sura yake mbaya, ukitazama kama ni zizi la ng'ombe, lakini daraja zake zilikuwa ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumepata fahari tu ya kuwa na jengo lililo zuri, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini pia palipokuwa na kheri huwa hapakosekani fitna. Wakati naanza mimi nilikuwa ninapita tu ziara hapa na kwenda zangu sehemu za Pambaa huko kufungua Ijumaa msikiti wa Tarikatul Qadiria. Nilipofika njiani ndo nikakuta watu wanasali hapa, hali ya kuwa wakinyosha mikono yao juu wakimwelekea Mwenyezi Mungu wakimuomba juu ya janga la corona. Nakumbuka wakati huo tulipokea agizo kutoka kwa Mufti kwamba misikiti yote ifanye dua ya corona, na wao walikuwa wakitekeleza hilo. Baada ya kuliona hilo kama kiongozi, na nikaona hili liko kwenye dhima yangu, kwa hiyo nilipita hapa, hapakuwa na shekhe wa kata wala shekhe wa wilaya, na niliyafanya haya. Hatimaye baadaye ilionekana ni tatizo, imevamia mamlaka. Maneno yakawa mengi. Kama mnavyojua dini yetu ya Kiislamu ilitawaliwa sana na fitna, majungu, ghasia. Hatimaye sikurudi nyuma, nikayakubali yote na yote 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 nilokuwa nimeyakubali. Hata wale sasa waliokuwa wananiona navamia kazi, nafanya kazi bila utaratibu, sina itifaki, lakini leo alhamdulillah wanaona matunda yake ni haya, na namshukuru sana Samahati Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mungu awazidi kumhifadhi. Baada ya kuona ghasia hizi zinazidi, tulifika kwa Samahati Mufti na jamaa mkurugenzi wa Al-Fatah TV Sheikh Rashid na jopo lake kwa Samahati Mufti, tukampa kadhia ya hivi ilivyo. Bila kusita Samahati Mufti alitoa go ahead kwamba nendeni mkajenge msikiti. Kwa hivyo na mimi nilikuja kwa kifua mbele baada ya kupewa go ahead na mkuu wangu wa kazi. Kwa hiyo sikuwa na shida yoyote, na nimekuja kifua mbele, nimesimama kifua mbele, na nashukuru wenzangu hawa walisimama kifua mbele. Hatimaye leo jengo limekamilika, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Wale wote waliokuwa wakipinga leo wameona neema ya Mwenyezi Mungu. Nitoe wito na usia wangu kwa Waislamu. Adui wa Uislamu ni Muislamu mwenyewe. Anayepinga maendeleo ya Uislamu ni Muislamu mwenyewe.
Anayetaka maendeleo yapatikane ni Waislamu wenyewe. Kwa hivyo ni wasihi Waislamu wa mkoa wa Singida kwamba huu sasa sio wakati wa majungu, huu sasa sio wakati wa fitna, huu sasa sio wakati wa hasadi, huu sasa ni wakati wa kukusanya fikra. Waislamu tukusanyeni fikra zetu kwa pamoja, tuweze kutazama mustakabali wa kuleta maendeleo ndani ya mkoa wetu. Huu sio wakati wa kuwa na figisu figisu. Sasa tuondoe tofauti zetu kwa ajili ya dini. Unayemuona anafaa kwa ajili ya dini, wewe una tofauti naye, weka tofauti yako pembeni, chukua islahi yake, ifanyie kazi kwa maslahi ya dini. Kwa hiyo na mimi nawaombeni Waislamu wa Singida, mnitumie kwa maslahi ya dini, msinitumie kwa maslahi ya fitna. Nipo kama walivyokuwepo, hawapo, nitafanya yale ambayo yanayonistahikia kufanya na yale ambayo Mungu alioniandikia niyafanye nitayafanya, na yale ambayo kwa muda ambayo ule Mungu aliopanga niondoke, nitaondoka wakati wake ukifika. Lakini Waislamu wa mkoa wa Singida ninawaombeni na nawaombeni sana, ninawahusieni sana, tuepukane na fitna, tuachane na hasadi, na tuheshimu mamlaka zetu za uongozi tunazozipa, na tuelewe kwamba mamlaka anayetoa ni Mwenyezi Mungu, na turidhike na yule ambayo tayari alikushapewa, tuone tukubali kwamba amepewa. Tuna katiba ya baraza, tufuateni katiba. Kila mmoja na mamlaka yake, tutumieni mamlaka katika katiba. Tuna madhila mengi Waislamu, hamjatembea bado, mimi ninatembea. Kuna vitu ambavyo Waislamu wenzetu wanakunywa maji wanayekunywa mbwa, ng'ombe, mbuzi. Wapo Waislamu wanakunywa maji haya, wapo Waislamu wanatia udhu na maji hayo, wanasali kupitia maji hayo. Kwa nini zile nguvu zetu za kufanya fitna, hasadi, kwa nini hizi nguvu tusizitumie kuwasaidia hawa watu? Tukaona tunapata vipi maji salama, maji safi. Kuna watu wako maporini huko, huduma za afya hawana. Kwa nini hatuchukui nafasi hii Waislamu kuwapigania hao watu? Naomba niseme huu sio wakati wa majungu, na ikiwezekana tusemeni sasa majungu basi, fitna basi, hasadi basi. Sasa ni wakati wa kutazama tunajikwamua vipi Waislamu kutokana na madhila ya elimu, afya, uchumi. Tuna mashamba kibao, ardhi pana, lakini huwezi kuona kwamba kuna msikiti una ekari 10, 5, 20. Hamna. Kwa nini tusihamasishane katika hayo? Nichukue fursa hii adhimu kwa sababu yako mengi ya kusemwa, basi na wakati wa sala umekaribia na mengi ya kusema yapo, na utaratibu nafikiri wa taarifa upo. Madam Sheikh wa Kilimanjaro, naomba niwasilishe kwa kusema haya machache. Ikiwa una jambo kidogo katika eneo hili, basi nakuomba utabaruku kidogo, alafu tuingie msikitini upate utaratibu.
Mimi nafikiri kwa kweli sina la kusema, sina la kusema zaidi ya tulichokiona ni mawaidha tosha, na shekhe umeshasema mengi, umefafanua mengi, sipendi kuyaharibu yale mazuri uliyosema. Basi kama yapo ya kusema utasema ndani inshallah. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, baada ya kupata historia fupi ya jinsi watu walivyokuwa na swali hapa na mpaka msikiti ukatokea huu, niwaombe ndugu zangu, baada ya hapa basi tuingie msikitini kwa sababu muda umefika wa swala. Kisha swali tutaendelea na ratiba ingine.